I go by the name of S2KIZZY, you know me by the himself, all the boys in the Republic. Bana, karibuni sana. Hapa ni Pluto Studios kama mnavyoona. Hapa ni reception. Ukiingia unakutana na logo, wote mnaiona nadhani, si ndio? Yeah, kwa hiyo ukitoka hapa unakaribishwa, unaweza kukaa hapa before hujaja kukaa hapa. Kwa kuna movement kutoka kule unakuja hapa, then after that utakuja ile eneo. Ile eneo ni la reception.
Jamani, tutakuja vitu.
Kwa hiyo as you can see guys, ile eneo lote la reception. Sasa hapa si kama litaonekana. Ila ile eneo lote la reception kama mnavyoliona, kuna kila kitu, kuna vitu vyote.
Hizi vitu situwezeka hata mic hapo. Na akili weka mic.
Umeona? Kwa hiyo kinacho hapo hapo tunaelewana kweli.
Let's go, man. Let's go.
Yeah, so this is the reception. Kwa unakaa, mtu ukija unapokelewa, unakaa hapa na dada na nani kama mnavyoona. Ukiangalia upande huu kuna drums kama mnavyoziona drums ambazo msanii anaweza katumia kwenye kufanya vitu vyake na nini, in case unataka kutumia drums kwenye music and stuff like that. And ukitoka hapa kuna eneo hapa ili la reception ambapo anakuwepo dada kwa ajili ya kupokea wageni, kupokea nini, anakuwepo hapa anawakaribisha wasanii na nini kama mnavyoona. Then kutoka hapa, this is my favorite place by the way. Hapa ni sehemu ambapo kuna trophy mbalimbali ambazo nimewahi pata as a producer, kama inspiration kwa vijana, kwa watu na nini, trophies mbalimbali, sijui Zikomo, sijui EA Music Awards, sijui nini nyingine mara mbili mbili. Zipo tuzo nyingi sana ambazo nimepata, Tanzania Music Awards pia ya. Kwa hiyo ukitoka hapo kuna eneo hili la this is my office by the way. Ukiingia tu utakutana nayo, this is my office. Kwa hapa in terms nataka kuongea biashara na mtu, nataka kuongea kitu chochote cha muhimu na mtu, eneo hili unapata kila kitu hapa, kwa biashara na nini na vitu vyote. Sijui kama mnaona sehemu yoyote, maana yake sio karibu sana, ikawa inaonekana sura tu. Nadhani cha muhimu ni kuonesha studio, sio mimi, maneno mtasikia, au sio? Yeah, kwa hiyo yeah, this is the office.
Twendeni, twendeni, twendeni.
Yeah. Baada ya hapo baada ya hapo kuna ukitoka hapo humu ndani kuna studio. Hii ni studio ya kwanza ambayo inaitwa Studio C. Kama mnavyoona Studio C hii hapa ya kwanza ambayo ukiingia unakutana nayo, ina theme ya red and naweza mnaweza kusimama tu hapo mkaiona, ina theme ya red and black. Hii theme taa inamulika hiyo. Ni theme ya red and black ambayo ipo inaonyesha kila kitu, unaweza ukarecord ukafanya nini. So yeah, this is the studio, Studio C. Lakini ukitoka Studio C tunapandisha juu, ambako ukipanda juu, mwanangu taa kali sana hii. Yaani itanifanya mimi nionekane nimeng'aa sana kweli. Punguza taa, punguza, yani bado inanimulika, yani sioni.
Shaipunguza, shaipunguza.
Umeona? Ukitoka hapo tunapanda juu. Sasa mnapata kitu mnachotaka?
Pati vizuri kwa kweli.
Hamwezi kupata kwa sababu mtapata kweli?
Watachukua shot, watachanganyia tu.
Mtakuja kuchukua labda short.
Yaani subiria ukishamaliza.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa this is ukiwa unapanda ngazi kuelekea studio, kuelekea kwenye studio nyingine. Kutoka studio C unapanda unaelekea studio nyingine. By the way, this is my inspiration place kama mnavyoona. Kuna picha, kuna nini, hizi santuri mbalimbali, vitu mbalimbali vinafanyika na nini. Yeah, kwa that's it. Kwa hiyo unaweza ukaona ukaangalia na mwenyewe ukajua kabisa kwamba it's a Revolution Music Studio, nadhani wote mnaona. Ukitoka Studio C unakuja direct. Unakuja direct. Direct. Naomba tuingie huko.
Kuna mita chini huku.
Yaani hapo mwanangu vitu vingine bao na viruka hapo. Yaani kusema kweli hicho hatutaweza kupata kitu. Kwa sababu hapo kuna malejendari ambayo ilitakiwa waonekane.
Tuonyeshe, tuonyeshe.
Hapa kuna Majani, hapa kuna Majani, kuna Master J, kuna Bikidude, kuna Remmy Ongala, wote wapo studio na nini. Unajua. Kwa hiyo ukitoka hapo kuna Studio B. Studio B ambayo kama unavyoiona hiyo Studio.
Yaani inanifanya naonekana nimeng'aa kishamba. Inafanya studio inaonekana kama yani unajua Kiswahili. Ungeitoa taa hiyo. Mimi nadhani.
Izime taa.
Ngaipunguza tena.
Ungeizima tu. Yaani hiyo inazingua.
Punguza tena, punguza.
Inafaa vitu vinang'aa kule, inaonekana taa, inaonekana nini, vitu havionekani. Ungeizima tu.
Sawa sawa.
Izime basi mwanangu.
Izime pate.
Izime. Bora studio ionekane. Ah, maana utatuua. Maana nashindwa usioni. Bwana, hii ni studio B, it's a white studio kama mnavyoiona. Ni studio ambayo ni white, everything is white kama mnavyoona. Vitu vyote ni white. Studio B ambao nimeweka studio C, nimeweka studio B kwa sababu ya unajua studio tunamiliki maproducer mbalimbali. Ukionesha huko kote, lakini pia kuna balcony ambayo ipo kwenye studio. Ukitoka nje kunakutana na balcony. I don't know kama utaweza kuonesha, unaweza kuwasha hata kwa sababu ni nje. Kuna balcony ya studio, ukiketi msanii amechoka na nini. Yeah, anakuwepo hapa, anaweza kuonesha nini. Yeah. Ukitoka hiyo,
Sorry.
by the way, ukitoka hapo kuna studio A. Izime kaka. Ah, hiyo taa hiyo sijaiona. Ona, this is studio A, this is studio B, studio A. Ingia.
Waandishi mmeachwa.
Ah, sasa lazima upate shot. Unataka umetoka, unataka ingie.
Mmeachwa. Mmeachwa. Nendeni studio A.
Alafu utumia hata nguvu kwa unafanya hivi.
Kama unataka kushuti huku unaenda studio B, unaenda wapi? Ukitoka unaingia balcony. Pale maelekezaji balcony, unashoot balcony kuonyesha kila kitu nini. Then mtanifuata chini kwa ajili ya interview. Umeelewa jamani? Zungukeni studio zote, chukueni content mnavyoweza. Jamani, tunaomba mshuti kiukubwa basi. Sio tena mmezoom mpaka.
Tulia, tutakutana katika mitandao.
Kubwa mnashuti wanangu. Wana wamalize kwanza.
Hiyo ni noma, usifanye hivyo.
Nimeshamaliza, nataka kupita wapi? Yani,
Jamani, nashuti dakika 8 tu.
Hizi ni kata wewe.
Video iko wapi?
Ila vile wewe zombi hamjui.
sorry.
No. Nataka nichukue round tu hapa moja la. Sijui kama unaweza kubana kidogo hivi nichukue round ya moja kwa moja.
Hapa kwenye simu ndo mnafaidika.
Na usio kuplay kitu?
Yeah, of course. What we waiting for?
Ah,
Daddy, chill.
Hapa inspiration kama mnavyoona ni bwana. Yeah, so this is inspiration place as you can see. My pictures like Mama Africa, make a picture kwa sababu ya all the queens, African queens. My pictures including my pictures and stuff. Yeah. My trophy, by the way, hard work pays. Different trophies from different places. Yeah. Sijui Tanzania nyingi, I don't know. Hii nakumbuka napatikana mwenyewe ndio, kama kuna deal, kama unataka tuongee vitu vya maana stuff like that, you know, you can pull up in here and we can chit chat kidogo nini, unajua mafiles kibao, utakaa utaona.
Unapatikana mwenyewe ndio.
Yeah, tutaongea biashara tukitoka, naenda juu kama hapa natoka sana kwa so producer tena. Hapa ni CEO au mkurugenzi wa Pluto Republic Company. Kwa hiyo baada ya hapo nikiona vipi, naona mbali kwenda juu, nakuja hizi studio C. Hii studio C.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.